Bwana sawa, mimi bado nipo makumbusho, natazama kile ambacho mmekitazama sasa hivi kwenye round table kuhusiana na makocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye chani tunaye Bakari Shime, lakini kwenye kufuzu AFCON tunaye Hemedi Morocco. Watanzania bado hawaelewi. Zangu hii ni sawa ama kuna tatizo kwamba kwenye kufuzu chani tuna kocha mwingine Bakari Shime, na kwenye kufuzu AFCON tuna kocha mwingine kwa timu ya taifa Hemedi Morocco. Ni sawa ama angekuwa kocha mmoja tu?
Sio sawa. Sio sawa, bora ingekuwa kocha mmoja. Kwa sababu gani? Tatizo makocha nchini wavivu. Mimi siku zote huwa nazungumza kwamba makocha wa nchi hii ni wavivu, wanatakiwa wasome. Lakini tatizo lao focus zao ni mbovu. Hawa makocha wetu wazawa ni wavivu, na ndio maana makocha wa kigeni wote wanapokuja nchi wanapata ajira kwenye vilabu hivi. Kwa sababu makocha wetu wazawa hawajiongezi, hawajielewi. Na ndio maana nasema hawa sio makocha, hawa ni wasimamiaji wa timu. Hawa ni wasimamiaji wa timu tu. Kwanza hawana mbinu. Hata mbinu za kimpira hakuna. Kwa hiyo ndio maana unakuta hawa makocha wengi wa kigeni wanapokuja katika ardhi ya Tanzania wanapata ajira kwenye vilabu. Makocha wazawa wamebaki kulalamika tu. Ni matatizo makubwa sana.
Sawa. Sawa kwa timu ya taifa, yani kuwa na makocha wawili kwa wakati mmoja ni sawa?
Sio sawa, kocha atakiwa awe mmoja tu.
Awe nani?
Tungempa Bakari Shime tu.
Sio Hemedi Morocco tena?
Bakari Shime. Mimi ningemuona Bakari Shime ni moral zaidi. Bakari Shime. Huwezi ukaweka makocha wawili, huku kuna Bakari Shime, huku kuna Hemedi Morocco. Inakuwa ni mtihani mzito sana.
Inakuwa ni majungu.
Inakuwa ni majungu hapo tayari. Kwa sababu wote wanafundisha mpira. Wote wanafundisha mpira. Kule kuna Chani na huku kuna timu ya taifa ya AFCON.
Ya AFCON.
Sasa wote hawa wanafundisha mpira. Kwa nini sasa kule kuwe Chani na huku kuna AFCON? Inakuwa ni mtihani mkubwa sana.
Lazima itakiwa awe kocha mmoja tu.
Awe kocha mmoja, kwa sababu pale tayari yanatengenezwa majungu. Si wote wapo. Kwa hiyo pale ni majungu tu. Hakuna tena cha msingi, ni majungu tu pale.
Sawa, unaitwa nani mzee wako?
Mimi na maarufu naitwa Mzee Zagalo.
Bwana mzee Zagala amesema itakuwa ni majungu tu kwa makocha Hemedi Morocco na Shime. Mmoja afundishe Chani, mmoja afundishe timu ambayo inafuzu AFCON.
Kwanza mimi toka ni umbwa katika hii nchi ya Tanzania sijawahi kumuelewa kocha mzao hata huyu. Kwanza pale wanakuwa badala kutoka badala kuwa kuna ukocha wanakuwa kuna udalali. Wanaita watu ambao ni mahaba yao, wachezaji kweli wanawaacha. Umeshaona? Hii juzi wameitaita wachezaji wa kawaida kawaida ambao wana maslahi nao. Juzi ndio wakaanza kuita wakina Kibu, wakina nani, wachezaji wazuri wako mikoani, wako kwenye timu hizi ndogo ndogo, hizi timu kubwa Simba na Yanga hamna wachezaji wazuri, ni wachache sana. Lakini kwa sababu wana maslahi nao, wachezaji wana maslahi nao ndio wanawaita. Kwa hiyo makocha wazawa hawafai kabisa kufundisha timu ya taifa. Wenyewe wakae kwenye vilabu, wakae na majungu yao. Pale ukimweka Morocco, ukimweka nani huyu?
Shime.
Shime, umweke na Juma Mgunda, badala ya ukocha inakuwa ni majungu. Kila mmoja anataka kujimwamba fai asifiwe. Kwa bora tuite kocha mgeni aje afundishe timu ya taifa kuliko hao wazao. Hao wazao mimi siwaelewi hata kidogo. Kwanza benchi la ufundi ni wanene wote. Kweli kuna timu hivi. Yaani benchi la ufundi wote ni wanene, ukiona wamesimama sasa hivi hao wanakwenda kula hela ya TFF wamekuja kufundisha wachezaji. Sasa si mtihani huo. She. Kwa mimi siwaelewi kabisa. Mimi naona bora tu timu ya kigeni ya Tanzania ipewe wageni wafundishe basi. Lakini tukileta wenyeji ni majungu. Mchezaji akigoma kidogo tu kwa sababu wanaona watamkata kamshahara kidogo wanamweka pembeni. Wachezaji waende kujielewa, hawawaiti. Ukiwa mbishi tu hauiti timu ya taifa. Kwa sababu gani? Tayari utakosa maslahi pale, kuna udalali, hakuna timu ya taifa. Sheni, maliza ndugu yangu.
Bwana unaungana nayo?
Mimi naungana naye kwa 100% na nataka niseme kitu kimoja, na hii wafikie TFF na bodi ya ligi. Tunaomba mtutafutie makocha wazungu. Toka lini sisi tulienda kuqualify tukiwa na makocha wazao? Hata siku moja. Walifanya maboresho wakawajaza wengi, wakina Kiemba, wakina Mgunda, wakina nani, wale wote wamewajaza pale. Mpaka tunachekwa sisi. Wakongomani ujue ni ndugu zetu. Wana mapenzi na mahaba na sisi. Umeelewa? Mpaka Mayele anakuja kusema madhaifu tuliokuwa nayo, ameona. We mchezaji kama Msuva anajadiliwa kwenye benchi la ufundi kule. Alafu anaambiwa huyo hayupo, wala usihangaike naye. Waliopo ni wa kawaida. Tumepiga kelele Samatta, tumepiga kelele sijui nani, wameitwa. Sasa Aishi Manula unakuja kumuita kwenye kikosi hichi cha Chani. Kwa nini usimuite kule? Umeelewa bwana? Kwa sababu makipa wote Wanaocheza timu kubwa wako benchi. Sasa wewe unashindaje kumuita Aishi Manula? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. TFF, angalieni Simba na Yanga wa maandalizi wanayoyafanya kuelekea kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Wanafanya nini? Kwani nyinyi hamjui tunachokifanya sisi? Mpaka tunampiga mtu, hamjui? Kwani nyinyi mmeshindwa kutoa hela watu wakaingia chimbo wakapika mechi hizi? Wakongomani tulikuwa tunawapika wale kwenye chungu wanaiva vizuri na tunachukua pointi pale. Mimi nakwambia tusipoenda AFCON Morocco, mimi nakwambia TFF watakuwa wametufelisha. Kwa nini mnashindwa kuingia chimbo? Kwa nini msingie chimbo sisi tukaenda tukafanya mambo yetu? Tukapitisha timu hizi hapa. Hivi vitu vina mambo. Wewe unafikiri kwa nini sisi Yanga tulitegua mtego wa Simba saa 9 usiku? Kwa nini sisi tusiwategua hata Kongo? Umeelewa bwana? Mnatufelisha. Mnatufelisha na kuambia TFF. Ingieni chimbo, kamata watu wa Simba, kamata watu wa Yanga. Wewe mnafanyaje kimataifa? Tunafanyaga 1 2 3. Kwa nini CR Belouizdad alikufa chuma 4 na kule sisi tulipigwa 3? Tulifanyaje? Engineer njoo hapa. Tulifanyaje? Tulifanya hivi na hivi, fanya hivyo kwenye timu yetu ya taifa. Sisi tunaenda AFCON.
Bwana sawa. Makocha wawili kwa maana ya Bakari Shime na Hemedi Morocco. Mmoja anafundisha Chani, mmoja anafundisha AFCON.
Bwana, kwanza kabisa huo ni mtihani, kwa sababu wachezaji walioitwa si wale waliocheza hiyo AFCON ya waliocheza
Kufuzu CECAFA, waliocheza CECAFA kufuzu AFCON.
Si ndo hao walioitwa na Morocco
Na Shime.
na Jimenez ndo anawaita wachezaji hao hao, si ndio manake? Sasa kwani uchanganye makocha wawili tofauti kwa wachezaji ambao ni wale wale, sio umewabadilisha wachezaji, no, ni baadhi tu ya wachezaji wamebadilika, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ni wale wale. Sasa unawapelekeaje makocha wawili? Mtihani shekhe huu. Waislamu tunasema hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu mtihani mkubwa, kwa sababu kama alivyoondoka huyu mjumbe aliongea sasa hivi hapa sasa hivi, sisi kwa staili hii tutakuwa tunawashangilia wenzetu brother, si umenielewa eh? Kwa sababu hawa makocha, kuna mwingine ameongea pale, hawataki kwenda kuendelea kusoma, hawataki. Afu unajiuliza kitu kimoja kidogo hivi, kocha gani Tanzania mzao ambaye anafundisha nje ya nchi?
Sasa ligi yetu sisi ndio imeendelea.
Ndio
Makocha ndio wanakuja huko kuja kwetu.
makocha wetu kwa nini hawatoki? Elimu yao ndogo, hawajui kufundisha au namna gani vipi, au hawajiamini. Kwa nini hawatoki? Makocha wageni ndio wanakuja hapa kwetu. Maana yake ni kwamba sisi makocha wetu ni failure.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe nani Hemedi Morocco tu ndio angebaki kuwa ndio kocha tu wa timu za taifa.
Yaani kama tungeamua tuseme hivyo, bakiza kocha mmoja ataendelea na wachezaji wale, kapeleka huku Afcon, anapeleka huku Chani, anazidi kuwa control wale wachezaji, anazidi kuwaelewa wale wachezaji, si ndio maana yake? Lakini unamleta kocha huyu falsafa nyingine, huyu anakuja na falsafa hii, kocha huyu falsafa hii, tutafika. Wachezaji ni wale wale, ujue hivyo, ujue. Sio kama wachezaji wamebadilika hapo, wachezaji hawajabadilika, ni wale wale. Sawa, huyu kocha mwingine anakuja na falsafa, huyu kocha mwingine hivyo. Afu yote ni ujue yote ni timu ya taifa hiyo, sio timu ya klabu, timu ya taifa hiyo. Sawa? Umeona? Mtihani huo. Mtihani huo baba. Haujanielewa hapo?
Bwana nimekuelewa.
Umenielewa? Basi shukrani.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama kwenye round table. Mr. Reporter Nasibu Mkomwa na hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.